Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra. Sabra anatuchanganya.
Sabra mimi nishaamua tu kumzoea. Sabra naye wakati mwingine anakuwa anatembea na upepo. Anaangalia sasa hivi kuna hali gani ambayo inaongelewa ongelewa sana mtandaoni. Kacha nifanye na mimi ili kiweza kubalance story.
Okay. Sabra anatuchanganya sana bwana Wambea. By the way ni kwamba Sabra bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kulitokea na gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuonekana amemjibu mume wake pamoja na Queen Darleen baada ya mume wake pamoja na Queen Darleen kufanya interview pale Wasafi na kuonekana kumzungumzia. So Sabra akaja akaandika kwamba bwana, ndoa ameshaacha, amemwachia Queen Darleen, hataki tena mtu amzungumzie.
Okay.
Ana maisha yake, aweze kugombania mwanaume sijui nini nini. Watu tukasema Sabra mama, Sabra, mume wako amesema umetoka kutumiana SMS leo mchana, alafu unasema ndoa uitaki, umemwachia Queen Darleen.
Muda sio mrefu.
Wapi na wapi mama, unatuvuruga mama.
Mbona tuvuruga?
Unaona sasa, Sabra bwana, tukajua kwamba huenda ile ilikuwa tu ni hasira ya hapa na pale, kwa sababu Queen Darleen aliweza kugusia kuhusiana na issue nzima kurogana ili mradi mwanaume mmoja kila mmoja anavutia kwake, au sio?
Kila mtu anataka awe wa kwangu, awe wa kwangu.
Kila mmoja kwangu au kwangu, au sio? Sasa Sabra akaja akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mimi mchawi mimi. Alhamdulillah, lakini vijora vipo. Watu wakasema Sabra wewe, kwa umeamua kupitia kiki ya uchawi kuuza vijora vyako.
Kutangaza biashara.
Lakini yote na yote ni kwamba Sabra tena leo amekuja tena kuposti tena ujumbe mwingine na kuonesha kwamba kumbe yale yote ambayo alikuwa anayafanya nyuma yalikuwa ni kama vile tu kutupiga changala macho.
Tukose pa kusimamia kwa sababu mume akasema hivi, alafu tena yeye akasema hivi, na tukaambiwa wengine waliamini kweli kwamba Isiaka wameshachana.
Tukose wapi pa kusimamia?
Na mimi kidogo ni Isiaka bana, kumbe hamna, washaachana.
Kwa hiyo Isihaka amedanganya kwenye media kwamba wako pamoja, kumbe wameshaachana.
Kwa hata mimi pia niko miongoni kidogo nikubali, nikasema da, mbona mambo ya mapenzi yanatuvuruga sana.
Unaona?
Sabra huyo
Sabra bwana amekuja kuposti hapa ua na kusema kwamba nipo kwa ajili yako my love, nipo kwa ajili yako my one and only, my valentine wangu. Kuelezea kwamba kuelekea siku ya watu wanaopendana, nikiri kwamba mimi nakupenda sana. Baki humo, ishi humo, itoshe kukwambia nakupenda sana. Wewe ndo mchizi wangu. Sasa ukiangalia ile mchizi wangu, anapenda kutumia mchizi wangu, mshikaji wangu, anamuitaga Isihaka, au sio?
mshikaji wangu Isiaka.
So anasema kwamba wewe ndo mchizi wangu. Anasema maua yamejaa kopa, kwamba maua yamejaa kopa. Langu lipo nusu, litajaa kesho sijajua.
Da, kwa manake maua yamejaa.
Anasema kwamba maua yamejaa kopa, lakini langu bado lipo nusu, litajaa kesho sijajua.
Kesho siku yenyewe ambayo ni siku rasmi. Hatari sana watu wapenda nao. Unajua kwenye kipindi hiki cha msimu huu wa mwezi wa pili tarehe 14 ambao yani huu tunasema ni mwezi wa mapenzi, ndio tutakuja kujua nani ni mpenzi wa nani, nani sio mpenzi wa nani. Kwa hapo kwa maana hiyo sasa tunaamini kabisa Sabra bado ni mali halali ya Isiaka.
Na Isihaka hapa ndo akawa mtu wa kwanza kabisa kucomment na kuweka maemoji fulani ya love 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 love. Sasa kama ni Isihaka, mbona hapa hajamtaja hata kumtaji?
Kwamba Isiaka itabidi tujue hivyo.
Au hata yeye anamvuruga Isihaka, unajua?
Kwa hiyo Isiaka naye aamini kwamba ukuta kaandikiwa mtu mwingine afu anakurupuka.
Sasa kurupuka kuja kuweka love.
Uta sio yeye.
Sio yeye.
Ndugu yangu mimi manake amna bana, Isiaka hawezi akafanya hivyo.
Ha?
Hawezi, kwa sababu mimi naamini kama kwa ile caption ile alikuwa ameandika siku ile kwamba si ni nini ndo nimewachia, labda angekuwa ameshamtafuta akasema hivi hivi vipi kwanza, kama kweli alikuwa anamaanisha kwamba wameachana, angekuwa ameshaongea naye, wala Isiaka tusingemwona kuja comment kwa Sabra. Lakini kuona Sabra anakuja nani, Isiaka anakuja comment kwa Sabra, basi ujue bado wako wote kabisa 100%.
Sasa Isihaka baada ya kuweka malavu hapa akaja akasema kwamba nawaombea Mola awalinde, awalindie penzi lenu, inshallah mfike mbali. Kwa sasa kwamba wewe na wewe utasababisha Queen Darleen mwenye pua kama geti la makuti aanze kujisinapu na kusema vitu vya uongo, ila nakupenda mno Sabra wangu.
Kwamba kulingana tu na maneno aliyoandika Sabra, Atasababisha na Queen na yeye apaniki aseme na mimi acha.
Eti anapua kama geti la makuti.
Jamani, watu wanapenda kuwatukana wenzao.
Pua kama
Geti la makuti. Jamani kweli hapana, tuseka tu hata la mbao basi.
Yeah.
Hata la mbao, hata la tofali za kuchoma. Makuti jamani, Mbona hatari sana.
Huyu hapa sema kwamba ila anasema kwamba ila nimetura kweli lile pua silipendi. Anasema kwamba yani kweli, anasema kwamba kweli limapua silipendi, limapua mimi jamani.
Queen sasa huyo.
Hii hapa nimetura maana yake nini?
Au nimetua.
Anasema kwamba ila kweli nimetura.
Sijaelewa Kiswahili ndugu yangu. Msamiati hizo na nahau.
Mwingine anasema kwamba jamani eti pua kama nini? Kwa sababu kwamba leo ataenda benki kuchukua hela akanunue maua na yeye Queen Darleen.
Afu ile ayo wale posti Sabra si ndo yale ya kipindi kile ambayo aliposti na cheni nini ulikuwa na cheni au ni hadi mapya.
Haya ni mapya ndugu yangu. Haya ni ya Februari 13.
Moto mtoto 13 bana.
Haya ni mapya.
Mimi nikajua ni yale yale ndugu yangu.
Yale yale. Sabra anapendwa bwana.
Ko pa moto.
Sabra anapendwa.
Mahaba mazito, mahaba nigalagaze.
Kunyasa kwamba hongera sana dada, usimuache mumeo kisa mtu mmoja aliyekuwa haamini kama atapata mume wa kumwoa. Kama ni rahisi kwamba kama ni rahisi angeanza yeye kwanza namba moja. Anasema kwamba huwa sio sawa kwamba daima namba moja huwa sawa sio sawa na mbili. Anasema wala tatu zinazogawanyika, namba moja ni ya pekee, haigawanyiki abada. Anasema usimwache mumeo kisa kivuge. Kisa kivuge kimoja aliyekuwa na kwamba asiyekuwa na adabu ya maneno yake.
Jamani, kwa Queen amekuwa kivuge, kivuruge au kivuge?
Kivuge.
Jamani.
Hao alikuwa anamaanisha kivuruge eti.
Nice kivuruge.
Okay. Lakini hapa nimemuelewa sana anaposema kwamba wa kwanza ni wa kwanza, achana na namba ambazo zinagawanyika.
Wa kwanza ni wa kwanza. Unagawanyika kwa mbili. Moja.
Lakini moja itabaki kuwa moja, igawanyike ngo.
Kwa maana yake heshima ya Sabra itabaki pale pale. Ongea ongeavyo.
Kwa sababu kwamba hakuna kitu ananikera yule dada anavyojisifia yuko peke yake. Anasema kila kitu eti wa kwangu peke yangu, mume wangu peke yangu. Fio.
Kumbe watu wanaumia, wanajisikia vibaya.
Eti hii si Sabra.
Sabra. Kwa maana hapa kwa Sabra wanakuja tu wa Sabra tu wenyewe. Lakini kwa Queen wanakutana na Queen peke yao. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba tena na kuomba Sabra simama imara kabisa. Kwa sababu kwamba Sabra ni ibada ndefu, lakini kwamba subira ni ibada ndefu lakini na majibu makubwa sana.
Ukiwa mvumilivu. Utakuwa usubiri, uwe na subira kweli katika jambo lolote ili uweze kujibiwa, lakini ukiwa na haraka unaomba leo kitu unataka kesho kitokee, inakuwa ni vigumu sana.
Inakuwa ni shida. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.